Yani ilikuwa ni lazima iwe siku moja nitakuwa nimetoa taji langu na maua yangu kwa Bongo Flava kwa sababu imeniintroduce la kwanza, imenipa maisha na imenifungulia dunia yangu mpaka leo. Hata Crown Media imezaliwa kupitia Bongo Flava. Ilikuwa ni lazima. Kwa hiyo siku kama ya leo tunapohitimisha baada ya kutumia wiki yote ile, ina deserve kupata vitu vyote hivyo. Pia vile vile ningetamani media zingine zingeweza kufanya kama nilivyofanya, kwa sababu pia Bongo Flava ndio imeipa thamani media nyingi sana. Wamepiga sana muziki wa Bongo Flava na wasanii pia vile vile wamefaidika, wamebadilisha Bongo Flava imebadilisha maisha yao, umenielewa? So ni kitu kikubwa kwangu. Hapa nitatoa tamko tena, nitauchagua mwezi wowote tu Bongo Flava ipigwe wiki nzima, si umenielewa? Lakini vile vile sikuwa na maana kwamba sitofanya muziki mwingine, kwa sababu mimi ni mwanamuziki na ni siku zote nimekuwa nimejiintroduce, nimejibrand kwa ajili ya katika talent yangu huwa nabadilika badilika kufanya music tofauti tofauti. Kwa usione nimefanya tu Bongo Flava, ni lazima nitaendelea kufanya, lakini vile vile muziki mingine pia nitafanya in the future.